Mchezo kwanza ulikuwa mzuri, mchezo wa upinzani, timu ya upinzani, timu inaongoza ligi daraja la kwanza. Nashukuru Mungu nimepata nafasi tatu, nimefunga magoli mawili, japokuwa nafasi ya mwisho nikaweza kukosa bahati mbaya katika mchezo. Sio mbaya, nafasi mbili nilizozipata nimezitumia hizo. Kwa sababu mpira huu ni mpira wa miguu na kocha ameona upande wa masteka watu kidogo wamekuwa wamechoka, kwa akaamua ongeze nguvu mbele. Baada ya nafasi tumezitumia, tumeweza kupata magoli. Kwa sababu mimi steka naona ni kawaida, kwa sababu ndo kazi yangu, na naona kocha kanichagua kwa sababu ya kazi hiyo, na mimi nitafanya vizuri.
Kipi sasa unaambia mashabiki wa Azam FC watarajie kutoka kwako?
Wachezaji, mashabiki watulie tu, sababu huu mpira na mpira unahitaji vijana. Kwa hiyo kama sisi vijana tumechaguliwa, inabidi tuonyeshe, tufanye vizuri, timu yetu ifanye vizuri na mashabiki wazidi kutusupport, timu yetu iwe na fan base kubwa.
Kitu gani ambacho una enjoy toka umepandishwa?
Ushirikiano mzuri kutoka kwa kapteni, viongozi, makocha, watu wote. Ndio hicho ninachoshukuru tangu nimepandishwa.
Nini target yako kuelekea michuano ijayo ya Mapinduzi Cup, Kombe la FA pamoja na mzunguko wa pili wa ligi kuu?
Target yangu kufanya vizuri na target tena ya klabu kuzidi kutetea kombe letu la Mapinduzi na kuchukua FA hata ligi kuu ikiwezekana.
Kuna changamoto kubwa katika washambuliaji wazoefu katika eneo unaocheza, labda hilo alikupi ugumu wewe ukiwa mchezaji kijana?
Ugumu linanipa, lakini ndio watu washanitangulia wakubwa, kwa hiyo inabidi niwaangalie na baadhi yao ma role model wangu. Kwa hiyo inabidi niwaangalie, kocha akinipa nafasi nitafanya vizuri.